Mwakena nĩ kuona mũthamaki witũ ũyũ wĩtagwo Ruto, ũrĩa wokaga ũtukũ ndagĩũka mũthenya no kana maũndũ mega nĩguo mandũ akwa mwangitwo kana njamba ĩno gũcokia ngatho nĩ mwatwĩkire wega handũ ha njamba ĩno naniĩ na timu itũ kuma ngoro yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa. Tumeshukuru sana watu ya Gatundu North, na sasa tumekuja na rais yule mlichagua bila kulazimishwa. Mwamuthurire kwiyendera kakuringĩrĩrio, na ndio rais amefika hapa sasa kwa maendeleo ya barabara, maendeleo ya soko, maendeleo ya maji, na rais amejitolea kutufanyia kazi. Mnajua tumepata matatizo mengi sana kwa kiuchumi, na watu wangu, ningetaka kuomba nyinyi kwa heshima tukue wavumilivu. Hii shida ya mafuta sio shida ya Kenya, sio shida ya Rais William Ruto, ni shida ya dunia nzima. Hawa Waarabu ndio wameongeza bei ya mafuta katika dunia nzima. Kwa hivyo mimi naomba tukiwa na shida ya dunia nzima tusiwekee lawama rais wetu na serikali. Hii ni shida, lakini kwa sababu kazi inafanywa na kila bidii inafanywa, hii maneno yote itatatuliwa na uchumi huu wetu utaboreka na tutakuja kusaidika. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ, nĩmũgũkirĩrĩria. Tunafanya mabadiliko kwa mambo ya kahawa. Tumekuwa na mkutano leo asubuhi na rais na ametupatia mawaidha ya kutosha ya kwamba vile tutapata soko ya moja kwa moja, kahawa yetu tuende tuuze kwa wenye kunywa kahawa bila kupitia watu ya katikati. Hata hiyo watu ya katikati hatuna ubaya na hawa, wakija tuketi chini wakubali kulipa mkulima mzuri, hakuna mtu wako na haja na hawa. Mambo ya maziwa mumeona bei imeanza kubadilika pale KCC sasa ni shilingi 50. Mambo ya chai tumerelease bonus wiki hii ambaye imeongezeka. Kwa hivyo tukue watulivu. Rais halali ameketi chini na mawaziri na sisi tunaendelea kumsaidia. Nikimalizia nauliza watu wetu wa